Kwa pamoja tunaweza. Kwa pamoja sio hayo.
Tunaenda sasa. Tupige makofi jamani, tupige makofi kidogo sana kazi hapo. Nne ya mwisho ni tano. DJ pia ngoma DJ. DJ tupe ngoma basi, tupe ngoma. DJ tupe ngoma, tupe ngoma DJ. Tupe ngoma, tupe ngoma, tupe ngoma DJ.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Bila kusahau mlangoni kwetu pale tuko na watu amazing sana. Mlangoni kwetu pale tuko na watu amazing sana. Ni watu kutoka. Naona wageni wetu rasmi mmependeza sana. Hapa tuko na watu kutoka Dubai. Sherehe yetu lazima utapenda, sio ya kuambiwa na mtu yeyote yule kabisa yani. Walioko nje tuingie tafadhali, walioko nje tuingie tafadhali. Bila kusahau tuko na shuka wetu kutoka South Africa. Tuko naye hapa, lazima utapenda. Naona wageni wetu walivyo pale, wanaingia huku wakivaa nguo za kushaka. Ni lazima utapenda, sio ya kuambiwa na mtu. Anaingia uje ujionee mwenyewe kabisa yani. Sio kuambiwa na mtu yeyote. Ni chini ya uangalizi wa grupu la sio hayo, kwa pamoja tunaweza. Kwa hiyo kama uko mbali, kama uko hapo nje, tafadhali tunakukaribisha ndani. Ingia ndani uje ujionee mwenyewe kabisa, sio mpaka uambiwe na mtu yeyote yule. Njoo ujionee mwenyewe, usiambiwe na mtu yeyote yule. Walioko nje tafadhali tuingie. Walioko nje tafadhali tuingie. Walioko nje tuingie tafadhali. Walioko nje tuingie tafadhali. Tuko chini ya uangalizi wa grupu la sio haya, kwa pamoja tunaweza. Walioko nje tuingie tafadhali, kwa pamoja tuweze kujionea. Tuko na kameramani wetu hapa kutoka Sadi TV. Asante sana DJ, asante sana DJ. Asante sana DJ, asante sana, asante sana. Jamani, nafikiri muda umeenda, muda umeenda. Kwa hiyo nadhani sherehe yetu inaanza. Kabla ya yote, nataka nimwombe Mungu, tukijaribu kutulia tuweze kunyenyekea. Nataka nipaze sauti kwa Mungu. Haya, tunaomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, angalia muda kama huu na masaa kama haya. Angalia ni wengi ambao tamani kuona muda kama huu, lakini hawakupata nafasi hii. Sisi si bora kuliko wao, bali ni kwa neema yako. Unastahili kupewa heshima na utukufu vikurudilie wewe. Tunaomba chochote kile tutakachokianza hapa kiwe chini ya mikono yako.
Mpaka pale tutakapomaliza kiwe chini ya mkono wako. Kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, alibwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Sawa, nadhani sherehe yetu imeanza ndugu zanguni. Tukijaribu kutulia sasa tuweze kukaa kwenye mkao wa kula. Naona Papa de Village yuko pale ametulia kabisa. Naona maendeleo, The Future, MKD. Karibuni sana ndugu zetu, tunawapenda. Naona kaka mkubwa yule pale, siwezi nikamsema kwa sababu jina yake na mambo mengi sana. Haya, nadhani kabla ya yote tunataka tuweze kukaribisha wageni. Tunataka tuweze kukaribisha wageni wetu, japokuwa mic yetu tu mnaiona jinsi ilivyo. Kwa hiyo ningeweza kuomba muweze kutolewa hivyo hivyo kwa hali ya mic. Tumejaribu kusubiri mic zingine, lakini bado kuna mambo hayajakaa. Kwa hiyo tujaribu kuvumilia tu hali ya mic, ndugu zanguni. Haya, nafikiri kabla ya yote nitaweza kumsimamisha Papa de Village aweze kusimama ili tuweze kumkaribisha kwa shangwe na vigeregere. Asante sana, asante sana Papa, nisikuchoshi. Shukrani sana zako za dhati ziweze kukuendea. Haya, kabla ya Papa de Village nataka nimkaribishe kundi inayoitwa Maendeleo Class B, wangeweza kusimama waweze kupunga hata mkono. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Haya, bado kuna kundi zingine hapo nimeziachia. DJ, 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 utaniua DJ Escobar, utaniua. Haya, kabla ya hapo nataka nimualike kundi inayoitwa The Future. Karibu muweze kupunga mkono The Future kama The Future, The Future, The Future, The Future. Asante sana, asante sana ndugu zangu. Haya, kabla sijamalizia. Tusubiri kameramani wetu wa Sadi TV kutoka Dubai. Eti kupata mpendo tu. Ni chini ya uongozi wa jumla, sio wao kwa pamoja tunaweza. Yake Esteban Gowele. Eti bila kusahau tutakuwa na vibe kali hapa kutoka kwa wasanii wetu kutoka taifa la Urusi. Tutakuwa na Nyago Beni Uzi wa Kibembe hapa. Tutakuwa na Polo Bugatti na wengine wengi. Mama President uko wapi? Mama President, Mama President. Mama President tunakusubiri, Mama President tunakusubiri, Mama President.
Ni sala fupi, ni sala ya kundi yetu ya CY. Salamu, salamu kwa watu wote. Kundi liliundwa mnamo tarehe 30 ya mwezi wa 8 mwaka huu uliopita, kwa lengo la kuwa kama vile mwanamemba wa Alafu pia ikiwezekana tukipata nafasi ya kumsaidia hata msiojiweza tunamsaidia. Sisi vijana wa kijiji hichi cha D3 tulikaa chini tukishirikiana na ndugu zetu wengine, ndipo tulipopata wazo moja la kuunda kundi letu la COI. Kwa pamoja tunaweza. Ndugu zangu waalikwa, tunaomba ushirikiano wenu ili kuwa pamoja tusogeze hii kundi yetu mbele. Kundi hili limeundwa kamati ya watu 6, akiwemo mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, katibu, mchunguzi, mchunga hazina na mshauri. Tunatoa shukrani kwa kijiji chetu cha D3 kwa ushirikiano wao. Tunashukuru kwa wageni waalikwa wote kwa kuitikia wito huu. Kwa niaba ya kundi ya COI, mwenyekiti wetu mkuu Ramadhani Kibunga.
Asante sana mama, big up sana, makofi kwake. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana, big up sana. Na sio hayo. Ni lazima ujulikane. Au sio? Kwa hiyo ningeweza kuomba mama Pesa karibu kwenye stage. Mama mchunga hazina karibu kwenye stage. Ningeweza kuomba viongozi wa COI kwa ufupi karibu kwenye stage. Viongozi wote wa COI karibu kwenye stage. Esco Margarita karibu kwenye stage. Karibu kwenye stage jamani, muda unaenda, muda unaenda, mambo ni mengi sana. Karibu kwenye stage jamani, karibu kwenye stage. Karibu kwenye stage, karibu kwenye stage. Wote ambao wanajua kwamba ni kiongozi wa grupu la COI tu. Karibu kwenye stage. Tunakusubiri. Karibu kwenye stage mama, karibu kwenye stage. Mimi ni mtu fulani kwenye grupu hili. Kwa hiyo nitaanza kwenye mkono wangu wa kushoto, nampa mic aweze kujitambulisha na wenyewe ni nani.
Ya sherehe sherehe. Ya bila shaka naitwa Musa, ndio jina langu, ila jina langu ambalo limefahamika sana naitwa Gumzo ni Professional Designer. Hiyo ndio kazi yangu ambayo imenitambulisha kwa jina hilo. Ya bila shaka nitaweza kuwakaribisha wote wageni wetu ambao wamekubali wito. Shukrani za dhati sana viongozi wetu ambao wamekuja kutusapoti, nitawapa shukrani sana. Mimi ni kiongozi kwenye grupu la Sio Hayo. Mimi ni mwenyekiti, kwa lugha nyingine tunasemaga president. Mimi ni president wa pili. Asante sana wageni wetu kwa kuja kutusapoti. Mimi ni Musa, ndo jina langu. Asante.
Asante sana kaka, asante sana, asante sana, asante sana. Unajua Kiswahili? Utakisikia hapa. Unajua kukodoa? Utakisikia hapa. Karibu mama, karibu, karibu kwenye stage.
Sasa hizi jamani, mimi jina langu naitwa Rusia. Mimi ni mchunga hazina.
Asante sana, asante.
Sana mama mchunga hazina. Big up sana, big up sana, big up sana. Big up sana. Karibu kaka, karibu kaka.
Sherehe. Sherehe. Mbona watu mmepoa? Sawa, cha kwanza niseme nashukuru watu wote ambao wamefika kwenye sherehe hii. Niseme shukrani sana kwa kuja kutusapoti kwenye sherehe hii. Ya sitakuwa na mambo mengi ya kuongea, ila tu kifupi, mimi naitwa Wilonja. Nadhani kila mmoja ananifahamu hapa, ila kwa majina maarufu naitwa Chenpila Baba Genge, ndio jina langu maarufu zaidi sana.
Asante Chenpe.
Mimi ni mmoja kati ya kikundi hiki cha Sio Hayo na nasimama kama sekretari kwenye kundi hili la Sio Hayo. Asante sana.
Asante, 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 asante sana. Asante sana.
Sherehe oye.
Hey.
Sherehe oye.
Hey.
Mbona mmeboeka jameni? Huyu hapa anaongea ndo Zedi Mashepu.
Asante sana, tuonyeshe. Tuonyeshe tuone.
Kwa majina naitwa Zawadi.
Asante.
Mimi ndo mkubwa wa protocol.
Asante sana mama protokole. Haleluya. Asante sana, hongera sana mama, big up sana.
Amena, amena.
Amena mama.
Jamani, mbarikiwe. Karibu tena wageni wetu. Tushangilie na tumpepee Yesu Kristo.
Asante sana mama, asante sana. Big up sana, big up sana, big up sana.
Kwa majina naitwa Machozi Mfaume. Mimi ndo mama wa ushauri wa kundi la wakina mama.
Aha.
Sio hayo, kwa pamoja tunaweza jamani.
Kwa pamoja tunaweza. Asante sana.
Karibuni jamani.
Asante sana mama, asante sana, big up sana.
Pepee Yesu tena jamani.
Karibu mama kwa utambulisho, muda sio rafiki jamani, muda sio rafiki.
Sio hayo.
Kwa pamoja tunaweza.
Mimi hapa kwa majina naitwaga Berta Ambwe Ndauni. Nakaa kijiji hichi, klasi ya 4 hapa.
Asante.
Klasi ya 6, plote ya 4.
Asante mama, klasi ya 4, plote ya 6. Big up sana. Haya. Haya, nadhani na mimi nataka nijitambulishe kidogo. Nataka nijitambulishe kidogo. Mimi ndo MC wa sherehe hii. Namba 1. Namba 2 kwa majina naitwaga Eston Gorile. Ukitaka kujua la pili naitwaga Elia Eston. Ni pale pale ku Gorile. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze kidogo kufuatana na mimi ni nani kwenye kundi. Mimi ni mtu wa control. Ina maana namwangalia pale mama mchunga hazina, napiga nini control. Nadhani kama imeeleweka hiyo ndugu zangu. Nadhani imeeleweka. Hiyo ndio nafasi yangu kwenye grupu la Sio Hayo Tu. Nilitaka nifafanue sehemu moja kidogo kufuatana na kundi hili. Kundi hili lilifunguliwa ilikuwa namo mwezi wa 8 tariki 30 ndio kundi hili lilifunguliwa. Waliotoa mawazo ya kufungua kundi hili walikuwa ni kina Berta, wakiwepo Mama Wile pamoja na Zawadi. Ndio watu ambao walitoa maoni ya kuweza kufungua kundi hili. Nia na madhumuni ya grupu au nia na madhumuni ya kundi hili. Kundi hili linahusika na swala ya kusaidiana. Je, kusaidiana vipi? Mtu unaweza ukapatwa na msiba, tupo tayari kushirikiana pamoja na wewe. Unaweza ukapatwa na uzazi, tupo tayari kushirikiana na wewe. Unaweza ukapatwa na swala ya magonjwa, tupo tayari kwa kuweza kusaidiana kwa namna zote zile.
Ule pale.
Management ya grupu hii. Nadhani angetambulisha management. Management tunao sasa hivi, tuna management mmoja anaitwa Juma. Management ya pili yetu anaitwa Asodo. Najua mnafahamu sana Asokolo, jina maarufu. Management wa tatu tuko naye anaitwa, nimseme? Nimseme? Ni Maneno. Si mnamjua? Maneno. Huyo mtu museme. Museme tu Maneno. Nilitaka nisiseme lakini nitasema kwa sababu ni support. Nafikiri tulikuwa na wengine wakina Madede na wengine na wengine na wengine.
Tulikuwepo na wakina Maria management yupo tunaye mpaka sasa. Kwa hiyo nafikiri grupe hili linalenga vijana wa klasi ya 5 na klasi ya 6 tu. Kwa mtoto sawa, kwa mkubwa sawa. Sherehe. Sherehe. Haya, nafikiri nimeishia hapo ndugu zangu. Sherehe. Jamani, tungeweza kusimama.
Tumsikilizeni tafadhali, tuko na Martin Jono hapa, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Asante sana DJ, asante sana DJ, big up. Come, tuone je, the future mtatuweza? Au maendeleo mtatuweza?
Wanacheka, wanacheka tu.
MKD mtatuweza? Mama levo. Asante sana mama. Tunaenda sasa. Toa jezi, toa.
Tupige makofi jamani, tupige makofi kidogo, tukiona jezi hapo.
Asante sana. Je, imeandikwa nini hapo? The future au?
Sio hayo tu.
Hawajaona vizuri.
Sio the future hiyo.
Hawajaona vizuri.
Mimi sioni.
Waonyeshe jamani.
Pandisha juu, juu. Au imeandikwa maendeleo?
Apandisha juu kidogo.
Pandisha kwanza waione kule maendeleo. Umeona? Wapi kwanza the future waione hiyo MKD waione.
Unaiona?
Wanaona nani mkali?
Bwana, mimi kama mimi hapa mimi nitaongea.
Wewe si ongea.
Na mimi nitaongea. Cha kwanza hapo na kameramani Sadi TV kutoka USA.
Kamera oh, sogea hapo bro, iko kwa toka.
Wewe mama kutoka zina kaa mbele eti, kaa mbele
Tuone. The future.
Angalia hapo.
Wasubiri kuna tunachukua mtu mmoja.
Angalia Shikeni picha jamani.
Samahani kidogo.
Shikeni picha.
Maendeleo, samahani kidogo. Samahani kidogo. Ndio mbele. Ndio maendeleo hiyo. Si maendeleo hii? Hii si ndio maendeleo? Na mweko wa maendeleo hapo. Na mchukua mtu mmoja. Sio mtaja kwa jina. MKD aka kajina kanasumbua. Abo. Karibu mama.
MK, simameni.
Karibu mama MKD. Tuone sasa je, MKD the future maendeleo. He, nani ameua? Tuone. Tutaona. Je, nani ameua? Mama, ungemsogeza kwa nini? MKD huko.
Kaa hapo mama.
Washikane hapo. Jamani, kwani mwenye macho anaambiwa? Mwenye macho anaambiwa?
Hapana.
Si mnaona? Ndio mnaona hapo. Nani mkali msio wanafiki?
Sio hayo, kwa pamoja tunaweza ndoka.
Si sasa anakuwa mkali kivipi kwanza? Tuambie ukali wake.
Kwanza aliyoivaa yani imemtoa sana kuliko MKD na The Future.
Ni hatari kumbe. Big up sana mama, big up sana. Lakini tukiangalia hata The Future wameua. Nisiwe mnafiki, wameua. Hata pia MKD nao wameua. Unafikiri hicho kitenge ambacho mama amekivaa hapo ni cha shilingi ngapi?
Hicho.
Hicho kiatu cha juu. Sema wewe, sema.
Ameua.
Tuseme.
Kuvaa jezi yake mgongoni. Yoyote anayejulikana kwamba ni mwanamemba wa CYO aweze kuvaa jezi yake mkononi. Kwa hiyo nisiwachoshe viongozi wetu, acha nitampa maike kila mmoja atajitambulisha na watakuwa na neno watakaotuambia. Sherehe! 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 Kwa hiyo tutulie, tusikilize maendeleo. Asante sana baba. Karibu baba.
Sherehe
Hey!
kabla sijaongea chochote, ni hatari sana. Tupo kwenye uzazi, tupo kwenye uzazi.
Tutulie jamani, tutulie, tutulie ndugu zanguni. Tutulie ndugu zanguni, tuweze kutulia, tusikie neno kutoka kwa ndugu zetu maendeleo. Tuwe ukimya.
Kabla sijaongea chochote, nipo na mkaguzi wangu. Nataka kwanza aweze kujitambulisha. Karibu.
Sio hayo, sio hayo.
Kwa pamoja tunaweza. Kwa pamoja tunaweza.
Sherehe oye!
Hey!
Kwa majina naitwa Adam Joshua,
Asante.
jina maarufu ni Lomsi.
Lamsu.
Mimi ni mkaguzi kwenye group la maendeleo classe D.
Asante sana baba.
Sio hayo.
Kwa pamoja tunaweza. Asante sana, asante sana, tupige vigelegele. Asante sana, asante sana, asante sana.
Sio hayo,
Kwa pamoja tunaweza.
naitwa Godi, ni mwenyekiti wa Maendeleo D3 Class B. Sina mengi ya kuongea, lakini kuna jambo moja tu ambalo nitaongea. Sisi waalikwa na ambao si waalikwa, tunapokuja kwenye sherehe tujaribu kuwa wastaarabu. Sherehe kama hizi isiwe sehemu mojawapo ya mtu kuja kufanya mambo ambayo hayastahili au kuja kuonyesha tabia yako chafu. Sio vizuri. Najua sisi wote tumealikwa
Ndio.
kwa niaba ya kuja kusherekea pamoja na ndugu zetu hawa, na tumeitikia wito.
Ndio.
Hivyo basi tuwe wastaarabu.
Asante sana.
Okay, sio hayo.
Kwa pamoja tunaweza. Sijamsimamisha ule mgeni, ningeomba kila mtu aweze kusimama. Ambaye ana miguu achonge mti, ambaye haoni achukue kichwa nini atembee, ili tuweze kumpokea mgeni. Kwa hiyo ningeomba yeyote ambaye yuko chini aweze kusimama, tuweze kumkaribisha mgeni wetu. Yeyote ambaye yuko chini, yeyote ambaye yuko chini akiweza kusimama tuweze kumkaribisha mgeni wetu.
Tusimame jamani, tusimame, tusimame, tusimame sote, tusimame. Kwa kumkaribisha mgeni rasmi, mgeni rasmi kwenye sherehe yetu.
Yeyote aliyoko chini, na kuona yuko chini na kuona, ila sisemi jina.
Jamani, jamani, tusikilizane kidogo. Tuweze kusimama sisi. Tusimame jamani.
DJ, kabla ya kumsimamisha mgeni, nitahesabu moja, nitahesabu moja, mbili.
Bado wengine bado hawajasimama, wengine bado hawajasimama.
Tunasema ambaye ana miguu achonge mti, ambaye ana miguu achonge mti, asimame hata na mti.
Tunasimama sote. Subiri.
Kabla ya mimi sijamkaribisha mgeni, nitahesabu moja, mbili, tatu. Tutapiga makofi, tutapiga makofi tuweze kumkaribisha mgeni wetu.
Simama wewe, simama, simama. Hebu inuka wewe. Jamani, inukeni, samahani lakini. Jamani, tuinuke sote, tuinuke sote.
Tuweze kusimama.
Simama wewe.
Andrada na kuona Andrada.
Asante sana jameni, siwachoshi. Kwa hiyo hatuwezi tukaangalia huko sababu muda sio rafiki. Tatu.
Jamani, tunyenyekee kwa sababu hakuna maike. Tunyenyekee kwa sababu hakuna maike.
Pamoja
Tunaweza
tunaweza,
kwa pamoja.
sio hayo tu. Kwa majina naitwa Loemi Tangacha, naishi D3 DGC, mwakilishi wa mwenyekiti wa kijiji, na nimechukua nafasi hii kufurahia tendo ambalo wamelifanya hawa vijana, na
Asante sana. Tata samani kidogo, tata mheshimiwa. Jamani, tutulie, tumsikilize baba atasema nini.
nimeshangaa kitu kimoja. Nimeona kamati imesimamishwa, lakini pia kuna wale ambao ni wahusika ambao ndio waliowazaa kamati, wote wangesimama. Nianze na klasi ile ya 5 na ya 6 kwa sababu ndio walioandaa kama sifahamu. Wao wasimame. Klasi ile ya 5 na ya 6.
Senge tusimame jamani, klasi ya senge yote ambayo anajua ni klasi ya 5 aweze kusimama. Yoyote ambaye anajua ni klasi ya 5 aweze kusimama. Klasi ya 5 na 6. Toto, sorry, I'm sorry jamani, sorry. Sijasikia vizuri.
Naamini hawa ndio wameandaa sherehe hii kama sikosei. Kaeni sasa chini. Nimefurahia kwa sababu siku hii ya leo tarehe 21 ni siku pekee ambayo kundi hili halitasahau tukio hili la leo. Na kwenye andiko wameandika uzinduzi, lakini hawajamalizia uzinduzi wa nini. Ikiwa kama ni kundi, wangemalizia uzinduzi wa kundi, na ikiwa kama ni t-shirt, wangemalizia uzinduzi wa t-shirt, lakini bado hawajamalizia, ni aliko tu. Lakini pia kwenye aliko hawajasaini, hivi hatuelewi tumealikwa na wakina nani. Kama nikiangalia hapa hawajasaini kwenye aliko zao. Hilo nalo ni changamoto nyingine. Lakini pia niseme tu kwamba tumeambiliwa kwamba kuna wale walioleta hii maono ambao ni waanzilishi.
Sana sio hayo. Na huku mgeni rasmi akiwa anajiandaa. Na huku mgeni rasmi akiwa anajiandaa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Na huku mgeni rasmi akiwa anajiandaa. Na huku mgeni rasmi akiwa anajiandaa. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana DJ. Asante sana. Tupige ngoma moja DJ. Sio waweze kuburudika. Tupige hiyo ngoma kidogo tu, sio waweze kuburudika. Sana DJ, asante sana DJ, big up sana. Big up sana, big up sana, big up sana DJ. Tunaweza.
Sio hayo.
Pamoja tunaweza.
Nimeulizwa swali ndogo sana
Asante sana baba.
kwamba je, hii keki utaikata kwa shilingi ngapi?
Ndio.
Mimi kama kijiji
Ndio.
nina uwezo wangu ambao huko huko.
Ndio.
Kwa hiyo keki naikata.
Ndio.
Na wale walioko huko wanajua kwamba nakata keki.
Ndio.
Na ofisi yangu iko huko.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitakachowajibika huko ndio kitakuja na uzito wake hapa.
Inakata kwa milioni 5 hiyo. Hiyo inakata kwa milioni 5 hiyo. Big up sana jamani, makofi sana kwake. Keki imekata kwa shilingi milioni 5. Keki imekata kwa shilingi milioni 5. Wako wapi? Wako juu. Sasa baba, mimi nasoma nataka niulize. Umesema kwamba wako juu. Je, si utatuambia hata kidogo? Sisi ili tuweze kufurahi. Hii keki naikata kwa milioni 3,050,000 lakini bado sijamaliza. Jamani, si hilo? Studio baba. Tutahesabu 1 mpaka 5 baba anakata keki. Tutahesabu 1 mpaka 5 baba anakata keki. 1, 2. Jamani, keki tunaangalia. Wote tusimame. Wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame. Anapokata keki baba wa taifa, wote tusimame. 3, 4, wa mwisho ni 5. DJ pia ngoma DJ. Tupe ngoma DJ. DJ, tupe ngoma basi, tupe ngoma. DJ, tupe ngoma DJ, tupe ngoma DJ. Tupe ngoma, tupe ngoma DJ, tupe ngoma DJ, tupe ngoma, tupe ngoma DJ, tupe ngoma DJ. Tupe ngoma DJ, tupe ngoma DJ. Tulia kidogo tuhesabu. Tuone kweli ni 100,000 au inapandisha moja moja na watu hivyo. Haya, 1, dola 1, 2, dola 3, dola 4, dola 5, dola 6, dola 7, dola 8, dola 9. Piga makofi na vigelegele kwa ajili yake. Piga makofi wewe, piga makofi. Piga makofi. Shilingi ngapi? Subiri ufuatie, nipe mic. Atuambie utakula keki kwa shilingi ngapi? Utakula keki kwa shilingi ngapi? Amina, DJ, tulia DJ. Amina.
Mimi kwa niaba ya Teresa Zakaria Kiza
Ndio. Ndio. Elia.
Watakula keki kwa shilingi 5,000.
Asante sana, makofi yake. Makofi kwake. Makofi kwake. Yes, sir. Asante sana, asante sana. Taratibu tukiwa tunakula chakula na nafikiri muda umeenda, kwa hiyo tunakata mziki. Kwa hiyo tukae kwa unyenyekevu tupokee chakula, ila mziki ndio tumeukata. Kwa hiyo kila mtu akae sehemu yake, lazima chakula atakipata. Asante sana. Yes, wanakuambia kila kitu na mwanzo hakikosi mwisho, basi tunafika kilele wa sherehe yetu. Tutaonana siku nyingine Mungu akitaka.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.